Haya mje vipenzi vyangu, kumekucha na makucha yake, time ya umbea, umbea ni afya. Mko hapa na madamu Mswahili. Haya kumekucha jamani, pambe zangu sogeeni. Halo, naona mliniletea makasiriko, mlinichamba vichwa panzi vipi eh? Yaani mmenichamba leo hatari watu wa YouTube. Lo, hamna haya nyie. Na mimi hata siwaachi. Mkinichambaga na mimi nakuwa nawachamba na wabaluzia vipi? Haya, kama wewe ni mgeni wa channel hii usisahau kusubscribe, kushare, kulike, kucomment na kugusa alama ya kengele. Watu wa YouTube, oh madam, nakwambia mimi kuanzia sasa hivi nitakuwa sikufuatilia, alafu nikiposti tu wewe ndo wa kwanza kufungua na kunifuatilia. Ha, leo ushtuki shogangu, uogopi? Ah, wewe mganga wangu Mungu mimi. Hatari. Basi bwana, unaambiwa bwana ndani bibi nani Amara amependeza bwana Kajala eh? Ameamsha. Muda ule mimi nilikuwa sijamuona vizuri kwa sababu alikuwa amekaa chini. Sasa alivyoamka na ipambe yake na nguo yake ndo nikamuona kweli bibi Amara kaamsha, bibi Amara kapendeza. Hiki kinguo hiki kitop chake kiblauzi chake haka kimempendeza tu na alishoniwa vizuri. Ila mimi sijapenda lile wigi na kile kilemba kaa nenda msibani. Na ndo maana nikamchamba. Ndugu zangu tena nyinyi mkaja mkanigeuzia kibao. Acha mnichambe. Kwenye video part 1 mtajijua wenyewe. Haya, mnamuona Zailisa ananengua, mtoto wa Tanga nakwambia ananengua, nakwambia hatari. Analimwaga uno nakwambia kwenye kibao kata vipi? Anawalingishia maeksi. Ka dada ana ndoa tano. Tano. Inasemekana watu wanasema hii ndoa ya sasa hivi kaolewa na Chris, anajitia bwana Saidi, Saidi alimuoa, kumbe ameolewa na Chris, sema anaona aibu kuliweka uba waziwazi, watu wakajua, lakini ni kwamba ameolewa na Chris outfit. Sema mwenyewe anaona aibu kuliweka uba lake wazi, watu wataongea sana, watacheka. Ila wanawake tunapenda vibaya, wanawake tuna huruma sana. Nitakuja kumzungumzia, ana matukio yake tofauti muhimu. Turudi huku jamani, Whozu shemeji yetu jamani, kwa Wema. Dada anamwangalia bwana mbele anacheza cheza pale, huku Wema anajipakisha lipstick, nakwambia anamwangalia mwanaume wake, anaona handsome boy wangu kati ya kanzu mashallah, anacheza cheza pale mbele, nakwambia Nandy umetuletea balaa wewe na kibao kata. Wasanii wetu acha wajimwae mwae kwenye kibao kata. Na nyie Whozu na Wema, kinachowafanya msifunge ndoa kitu gani mpaka Wema anazeeka miaka 40 sasa? Unamchezea tu mtoto wa watu, hebu muoe na miwani yako hiyo, kaa mchomelea mageti. Kitu gani unamchezea wewe? Muoe. Umetembea tembea naye sana, umemchezea chezea sana. Afu baadaye ndo nyie mkawahi kuja kusema so type wangu, so type yangu. Not my type, you're not my type, not my type. Ulivyokuwa unamchezea chezea unalala naye na kila kitu. Ovyo kasupu ya magozi. Jamani, Wema ndo huyo nakwambia twiga. Misi wetu Tanzania kapendeza nakwambia na kamwili kake. Kitako tu nyuma kinavurukaruka, chula anavurukaruka. Ila wabongo mkamsema kipindi kile anagawa kipochi manyoya anatoa sijui Mixx by Yas. Mna tabia mbaya, mnapenda maneno, mnapenda kusema watu. Sasa hata kama hivyo si ni maisha yake mwenyewe ndo aliyachagua, nyinyi inawahusu nini? Hapo yuko na ma BFF zake nakwambia Lulu Diva na Nandy, nakwambia anawatunza, muone Lulu Diva. Huyu naye toka ongeze shepu watu watupumui, atunywe maji akashuka, ni kutingisha tu kitako chake toka ongeze shepu. Ndo baadaye tena misajali yenu inakuwa haieleweki, mikalio tena inaanza kuvuja maji kwa ajili ya sajali. Mbona Nandy hajafanya sajali? Na anajiamini na shepu yake hiyo hiyo. Hana habari ya sajali wala hana mpango kwenda kufanya sajali na ana mahela kibao. Nyinyi sasa wenzangu na mimi msokuwa na hela mnategemea mabwana mjini, mnategemea kuongwa, mnajiita watoto wa mjini afu hamna biashara, mnategemea kuongwa. Mtoto wa mjini unamiliki biashara yako, mtoto wa mjini unamiliki gari yenye kadi yako, mtoto wa mjini unamiliki hati ya nyumba yenye jina lako. Mtoto wa mjini unamiliki gari kadi anayo bwana. Halo. Wewe unaitwa Fatuma? Gari kadi ya gari imeandikwa Abdalla. Wapi na wapi? Habari zenu tunazo na tunatamba nazo. Mupo mtoto wa mjini unatakiwa umiliki pesa yako mwenyewe uitafute. So mtoto wa mjini, mimi mtoto wa mjini, mtoto wa mjini bado unaongwa ongwa ovyo tena. Haya, hivi 2000 3000 turudi kwa masha mzee wa misamba. Mama anachanika misamba huyu. Mama anapiga misamba huyu. Mama anaibwaga misamba huyu. Ka mimi nauliza, hivi papuchi yake haiumi? Hii papuchi haiumi. Make yani hiyo misamba anavyomwagika hivyo mama niko pwampwa. Ni popopopwa, yani misamba tu kwa kwenda mbele. Hivi haiumi au inakuwaje?
Maana mwenzetu yeye ni misamba na aogopi, nakwambia. We mama wewe. Ka mix by us kitu gani? Nakwambia hapo ni misamba, mwendo wa misamba tunaambiwa kila msamba mmoja sasa hivi 10,000. Zamani alikuwa anapiga bure kwenye shughuli, wabongo walivyokuwa wanadogo kumrekodi na nini? Oh, basi nakwambia sasa hivi msamba nakwambia umepanda bei, msamba nakwambia 10,000 mama Shaa, wewe ushtuki uogopi. Ha, leo piga misamba mama, kwa Nandy umepiga misamba yako 15, umepata 150,000 yako. Kodi ya nyumba mwenyewe umesema unalipa 7,000, hiyo 150,000 kodi ya mwaka mzima. Ha, leo kuna watu wana maisha mazuri. 150,000. Wengine nyumba mtu tunazokata hiyo 150,000 kwa mwezi tu hujalipa bado pesa hiyo, ni pesa ndogo haitoshi hata kwa mwezi. Lakini mtu anakwambia kodi yake ya nyumba analipa 7,000. Hatari sana mama Shaa, mzee wa misamba, na kukubali vipi? Basi nakwambia kina Kalen nakwambia hapo ndo muda wa picha nakwambia, huyu hapo Lina, Lina kafupi, yani anamfikia Lulu Diva kwenye kifua. Ila pambe mashallah, una mwili mzuri japo mfupi. Unaambiwa hapo muda wa picha nakwambia, watu wakwambia wanaendelea na vitu zao, watu wanajimwaya mwaya hapo, kila mtu mkamate mkamate na BFF wake. Una BFF kacheze mbele. Inasemekana, naanza tena umbea wangu. Inasemekana dada yetu Wema na Lulu Diva, Em, ninyamaze mi. Eti wapenzi, ila wabongo mnapenda kuzushia watu mambo. Sijasema mimi, ni wabongo. Haya wapenzi yao jamani, sasa si maisha yao, kwani waja mna nini? Hata kama wapenzi wanafanya na hivyo wanafanya nini, maisha yao nyewe haiwahusu. Waacheni na maisha yao. Mwenyewe nakwambia Wema, ona anavolinga, nakwambia ona mwenyewe nakwambia anavojishebedua. Mibandiko tu hapo, wanabandikwa ma DJ, wanabandikwa ma MC, nakwambia hatari. Ila mwili huu unaona pambe umempendeza kuliko lile mwili la mwanzo tinginya tinginya. Navuta picha angekuwa na lile mwili lile tinginya tinginya. Mpaka kipindi hiki ingekuwaje? Angekuwa kama nani? Kama anaitwa nani huyu? Nani huyu Love? Angekuwa kama Love jua kali au? Wake kipindi kile alikuwa ya mwili kilo 120. Ina maana mpaka sasa hivi angekuwa kashazidi kuongezeka. Tupunguze kula kula ovyo wanawake, machipsi, mabia tunafakamia, madude gani tunafakamia. Aya, mama Shaa wewe mzee wa misamba. Mama Shaa kabandika kope kama kibanda cha mkaa. Kope hazilingani na uso wake. Uso wake mdogo kama pilitoni. Kope mama iko hapa inacheza cheza. Haki ya Mungu. Kope mama unaambiwa inacheza cheza iko hapa kafagio unakwambia, ufagio wa uwanja. Jamani nyie, ila sasa hivi kapendeza, at least nywele kati ya rangi, kati ya bleach, makeup kafanya, kaenda kwenye shughuli. Wabongo kama kupeleka mjini dakika 0 na akiwa kukataa au anakukataa vizuri tu kama upepo. Luka mama misamba yako, watoto wakale. Mwenyewe ana watoto, watoto hawana baba. Baba nakwambia ana habari na kulea watoto wake. Kama hivyo mama we, kaluka misamba yako, umepata kiela chako, unaenda kula na familia yako, sio shida zako, ila ni mwepesi kama kingedele, ona kinavuruka. Mama we, ona kinavuruka, yani kaa kingedele. Jamani hicho. Yani chepesi kikidada nakwambia kinajirusha na hivyo hakina mwili. Mwenyewe anakwambia aka sivai mimi suruali, sivai vimini, sina shepu, labda nikija kupata shepu. Utapata shepu lini ndugu yangu? Kilomita zimesoma iji go, utaka ukafanye surgery au? Maana hapo umri umeenda. Ukifanya surgery ndugu yangu si unakufia fia hata wewe. Huko huko urudi narudi jina. Narudi jina mama Shaa. Usifanye surgery mwili ndugu yangu, kimwili kiko kizuri vipi? Watu wenye miili mikubwa wanatamani kama vimwili vidogo dogo hivyo na hawavipati. Na umri ukishaenda, ukishakuwa na mwili mkubwa, hata ukifanya mazoezi mwili wako ule wa zamani haurudi. Isipokuwa umri ukienda, kwa wenzetu hao wenye miili midogo dogo toka kipindi hiko, wengine familia zao ukoo wao hawanaga mamwili matinginya tinginya, ndio maana wanazeeka na vimili vao hivyo hivyo. Mshanielewa? Kwa basi ndugu zangu, matukio ndo yalikuwa kama hayo. Shughuli ya Nandy kibao kata pambe tu. Mmewachomea moto duka lao, mmewaibia sijui simu zao, lakini bado hela bado ipo na shughuli ndo kama hizo wanafanya. Hatari. Yaani limradi tu eka eka mjini kusikuche eka eka. Yakitoka haya yanafuata haya, likitoka lile linafuata hili. Ili mradi tu watu wana hela za kuchezea, watu wana hela za michezo, watu wakiamua kuamsha wanaamsha, wakiamua pambe wanafanya pambe. Yaani ili mradi tu eka eka. Jamani, hatari. We dada basi tena hiyo misamba jamani. Ukitoka hapo tena nyonga yote haifanyi kazi, nyonga inauma. Na ulivyosema una bwana anaenda kukandana. Au unataka uwape watoto shida na ukirudi mama kiuno, nyonga mguu kaa. Hapana.
Mgema akisifiwa tembo hutia maji. Ah, Kajala we ulipendeza shoga yangu, nilikuwa sijakuona. Sema wigi, mi wigi ndo sijalipenda. Ah ah, labda ulitaka kulinda blandi kwa sababu nguo ina kijivu, ngoja nivae na wigi langu la kijivu nimechishe, lakini hapana shoga yangu. Sawa, umetaka kumechisha kwa sababu labda iko kijola kina kijivu, hiyo hapo kijivu, lakini sasa hapana ndugu yangu, hilo wigi limekaa vibaya, hilo wigi halijakaa vizuri. Watu wa YouTube mkitaka kunichamba nichambeni, siogope, lakini wigi la Kajala halijakaa vizuri, limesimama dede. Mimi sijalipenda wala nini, sio pambe wala nini, ila kwenye nguo kaamsha. Sketi hiyo alivyoshona solo, sijui ndo kigauni kakiunganisha moja kwa moja na iko kiblauzi juu, iko kishifoni, kaamsha kapendeza vipi? Kupendeza kapendeza, ila tu kichwani ndo bado, bora angebaki na kile kipara chake. Si anabakigi na kipara huyu, lakini anakuwaga na kipara ngwe kimegwaduka kiko nzwe, na anapendeza tu mwenyewe kakipaka bleach kipara chake kuliko hata alivyovaa hilo wigi. Kwanza mawigi hayakupendezi mwenyewe, ukibaki vile vile na kunyoa unakuwaga unapendeza, sura yako imekaa kimasai, unakuwa kama Masai, yaani unakuwa umependeza vizuri. Lakini tena hayo mawigi si hata kakushauri nani, mwanao kasukwa twende kilioni, we mawigi. Ila haya all in all, mashallah, mlipendeza we na binti yako mlipendeza, ila mama ndo unakuwa kijana zaidi kuliko hata binti yako.